Mbili akaongeza mpaka 6%. Hiyo pesa amechukua amepeleka kwa budgeted corruption. Ndio pesa ametumia amepeleka ati kujenga Mau Summit Rironi Mau Summit Road. Hapo anakula hongo ya bilioni 7. Hiyo pesa amechukua ingine kununua Kenya Pipeline. Hapo amekula hongo karibu ya 30 billion. Sasa amekula pesa yote ya Kenya imeisha. Sasa ile pesa anapangia ni 1.8 trillion savings ya wafanyikazi ya cooperative societies. Na ndio alikuwa ametuma hii Kindiki, hii mtu anaitwa Soprano. Si ndio? Si mnajua hii Soprano? Si ni Bonoko? Kuna mtu alichagua yeye? Mnamjua yeye? Muko na haja na yeye? Sasa alituma hii Bonoko to test the waters. Ati oh, hii pesa ya SACCOS wacha tuweke iende kwa infrastructure sijui nini. That is budgeted corruption. Mimi nataka kuambia wafanyikazi wa Kenya, William Ruto tayari has raided your payslip. Amehangaisha wafanyikazi, ametoa pesa amepeleka NSSF, anaizibia huko. Amechukua ingine amepeleka housing, anaibia huko. Sasa ile savings kidogo, the little savings Kenyan workers wameweka, the savings kidogo wakulima wameweka, anaipangia vile ataiba, aseme ati naenda kwa barabara. Mimi niambie wafanyikazi wa Kenya wajiandikishe kupiga kura, tufukuze hii mtu next year, because tusipomfukuza watakuwa kwa shida. I want to tell all members of SACCOS in Kenya to resist. We cannot allow William Ruto to touch the savings of Kenyan workers and farmers. Those savings must be protected, and I will lead from the front. We will not allow him. Na mimi nataka kuambia huyu waziri wa cooperatives anaitwa Oparanya, mtu ya broad based, wachana na pesa ya savings ya wafanyikazi. Wewe William Ruto, wachana na pesa ya wafanyikazi. Kwani unataka pesa ngapi? Pesa yote umechukua. Ya SHA umeiba. Ya masomo umechukua. Mshahara ya wafanyikazi umechukua. Sasa ile savings kidogo ya civil servants, ya walimu, ya people in the private sector, wale wako na SACCOS yao, wameweka savings ya kujisaidia huko mbele, kununua nyumba, kununua shamba, kusomesha watoto. You are targeting the savings of the people of Kenya. We will not allow you. Number two, new KCC ilikuwa imemalizwa na Moi. KCC ambayo imesaidia wakulima ya maziwa for all the years. Moi alimaliza. When Kibaki took over in 2002, he revived KCC as new KCC. Akachukua the late Eliud Matu Wamae, ikasimama. As we speak, wakulima wamenipigia kutoka Eldoret. Wakalenjins wa Ruto waniambia, please tusaidie Ruto asichukue hii new KCC. Wakale wenyewe, kwa sababu ndio tegemeo lao. Huyu Ruto, Sudi and Murkomen wamepanga kuiba new KCC. Na ndio nasikia huyu kijana Ruto akisema ati I'm inciting people. I want to tell you, wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya the truth. Ile ulikuwa umepanga kuua Wakikuyu hapa, nikaambia Wakenya. Sasa ile mnataka kuiba new KCC, nitaambia Wakenya. Ile mnataka kuiba savings ya SACCO, nitawaambia Wakenya. Na Wakenya wanasimama na mimi. Na hakuna pahali mtanipeleka. Lazima tuambie Wakenya ukweli. We cannot allow William Ruto and his tribesmen to finish whatever little that is remaining in this country, the savings of the Kenyan workers through the SACCOS. Hiyo new KCC, Ruto wachana naye. Wewe tenda tengeneza kampuni yako ya maziwa. Uko na mashamba kubwa ile umeiba, weka factory huko yako ununue maziwa. Wachana na new KCC, hiyo ni factory ya wakulima wadogo. Nikimalizia, mimi niseme, and I want to say mchana, nimeambia hii watu ya Mlima Kenya, Ruto has targeted them for economic destruction. Na aliniambia na mdomo yake ya kwamba hawezi kubali jamii ikuwe kubwa na ikuwe na mali.
Lazima uhakikishe hawana mali. Hii vita yote imeelekezwa wafanyabiashara mlimani, ni njia ya kumaliza wafanyabiashara mlimani. Ametarget mashamba ya watu ya mlima. Hata sasa wale marafiki wake wa mlima ameanza kukula hawa. Iko mama moja anaitwa Mary Mungai Maria, alikopa pesa akapatia Ruto ya kufanya kampeni, na mimi nilikuwa hapo. Mama tu mdogo mfupi, lakini very aggressive, anaitwa Maria. In fact alikuwa anaitwa Mary wa Ruto, Wambui wa Ruto. Si mnajua Wambui, ile msichana mfupi? Sasa Ruto akamtumia akakopa malon Equity akaweka kwa kampeni ya Ruto, akifikiria Ruto akipita atamsaidia afanye biashara, atengeneze mambo yake. Akajenga hoteli kubwa inaitwa Gili, iko na deni karibu ya bilioni sijui ngapi. Sasa Ruto amepanga kununua hiyo hoteli amalize huyu Wambui. Na shida ya Wambui, not anything else, ni Mkikuyu, kwa sababu William Ruto amesema hatakubali mtu yeyote Mumeru, Muembu, Mkikuyu akuwe na pesa. Sasa hata wale wako karibu na yeye ameanza kukula hawa. Sasa amekula Wambui, wewe Ichung'wa, ngojea. Ngojea. And you know, historia inajirudia. History is repeating itself. Moi alisaidiwa na Charles Njonjo, akasaidiwa na GG Kariuki, akasaidiwa na Mwai Kibaki. Si Njonjo ndiye alikuwa mtu ya kwanza Moi kukula? Njonjo akamsaidia, akiingia akakula Charles Njonjo, akakula GG Kariuki, akakula Mwai Kibaki. History is repeating itself. Ruto alipoingia, mtu ya kukula ya kwanza ni Riggy G. Si ndio? Si nilimsaidia akakuwa rais? Mimi ndio nilikuwa mtu ya kwanza kukula. Akakula Mithika Linturi, akakula Justin Muturi. Nyinyi akina Mwangi Kiunjuri, akina Ichung'wa, muko kwa laini. Atakula nyinyi yote, hakuna mtu atabaki. Nyinyi mnishukuru nifukuze yeye next year kabla hajakula nyinyi. Si ndio? Iko mwingine mjumbe aliambiwa nisaidie kufukuza Riggy G, akapatiwa tenda ya 1 billion ya kuuza vikingi ya stima, akasupply. Ruto amekanyanga payment yake, akamwambia vile wewe uko na chama yako, kabla nikulipe uende ufunge hiyo chama. Sasa amekataa kufunga chama, hajalipwa, na anaenda pale anasema, oh, Ruto two term, two term. Hakuna kitu wewe mjumbe, hata ukiongea na ile proverbs yako hutalipwa. Mimi najua huyu Kasongo Vikingi alisupply ya 1 billion, amekanyangiwa payment, amesema hataenda chini peke.